Ndugu zangu, hatuna budi kuzingatia maeneo muhimu yafuatayo. Haya maeneo tutayatazama ili tuweze kufikia madhumuni hayo. Moja, tutatazama ufundishaji wa umahiri. Eneo hili tutalitazama kwa kina. Tunapozungumza ufundishaji wa umahiri tunamaanisha nini? Ni mambo gani yakifanyika huo ufundishaji utakuwa ni ufundishaji wa umahiri? Yepi yanapaswa yaepukwe ili mtu akiyaepuka hayo atakuwa amefundisha kwa umahiri. Lakini pia jambo la pili tutakalolitazama ni uchambuzi wa muhtasari wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Tutalazimika tuchambue format ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 pamoja na format ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Hili litakuwa ni jambo la tatu ambalo tutakalolitazama. Jambo la nne tutakalolitazama itakuwa ni upimaji wa umahiri. Lakini pia tutatazama jambo la tano ambalo ni nyanja zile za upimaji. Tuna nyanja za upimaji tutazitazama ili kusudi tuweze kukaa vizuri katika eneo hilo. Lakini jambo la sita ambalo tutakaolitazama, tutazama taratibu za utungaji wa maswali ya mtihani. Na jambo la saba tutakalolitazama, tutazama taratibu za kuandaa wanafunzi kufaulu. Kwa hiyo hapo tutazama mada za kimkakati na mambo kadhaa ambayo yatawezesha kuwafanya wanafunzi ndani ya kipindi hichi waweze kufanya vizuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufikia lengo tarajiwa, atusamehe makosa yetu na atupe mwisho mwema. Allahumma amin. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.